Kazini. Tangu unapofika kazini kuwahi, kama ni saa 1:30. Mfanyakazi mzuri hatafika saa 1:30. Akichelewa sana ni saa 1:25. Afike saa 1 kamili, nusu saa ya kujiandaa, kujua mafaili, jana aliachia kazi wapi na leo anaanzia wapi, wanani ambao amekubaliana nao wanakuja ofisini. Katibu mwenyewe ndio awahi kabisa. Wengi tunategea, wengi tunaanzia miradi yetu binafsi. Kazini ni kwa mwisho, kupokea mshahara wa kwanza, hapana. Kulalamika kuchelewesha mshahara wa kwanza, hapana, sio desturi nzuri. Na wewe kama ni Mkristo, wahi, timiza wajibu wako. Kama vile muda mfupi unaokuja unafariki na umeshajulishwa, usiseme subiri kidogo, sijamaliza kazi yangu, sijamtolea huyu huduma. Toa huduma kwa moyo wote, kwa upendo, amani na haki, uwajibikaji na weledi. Tutajenga jumuiya yetu vizuri. Tusiwanyanyase watu, tusiwaonee watu. Umekabidhiwa kuongoza, waongoze vizuri, na wao watakabidhiwa mahali pengine. Tuna wawekezaji na mkoa wetu huu una rasilimali nyingi tu. Tuiombe serikali yetu, hasa serikali ya mkoa au hata ya wilaya, itambue nafasi ya kujenga mahusiano mazuri kati ya hawa wawekezaji na hawa wenyeji wananzengo waliopo. Tusipojenga mahusiano mazuri ya amani, ya utulivu, uwekezaji huo litakuwa ni bomu. Kila leo watu watauawa, kila leo migogoro itatokea, kila leo hujuma zitatokea. Tuchukue moyo wa Yosefu, uaminifu, unyenyekevu, utulivu, uwajibikaji. Tuwajengee wananzengo wenyewe utulivu. Wanakijiji ambao pengine uwekezaji upo pale, iwe ni sababu ya wao kuufurahia na sio kuujutia. Ni namna tu ya kujenga mahusiano mazuri kazini na wawekezaji, na hawa wafaidike, na serikali iwe ya kwanza kuwatetea. Yaani utu na ubinadamu na mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu kwetu iwe ni kipaumbele kuitunza sura hiyo ya Mwenyezi Mungu na kuitetea na kuiwajibisha. Maana yake pawepo amani, utulivu, haki na upendo. Tuitumie vizuri miradi hii na uwekezaji kwa ajili ya ustawi wa wanakijiji, wa wanawilaya, wa wanamkoa na wana taifa zima. Tuwe waaminifu daima, uaminifu utawale kati yetu, na nidhamu iwe ni kipaumbele. Nidhamu sio ya uoga, nidhamu yenye uoga mbele ya Mungu, nidhamu yenye kuheshimu amri za Mungu, nidhamu yenye kujenga mahusiano mazuri, na hii itatufanya tuwe na mafanikio mema kazini kwetu. Wajibu na uwajibikaji wetu uwe kwa kimsingi ni mchango mkubwa kwenye maisha yetu ya kila siku.